Uhaba wa elimu na makundi rika umekuwa chanzo cha kupelekea mimba za utotoni na zisizotarajiwa kwa baadhi ya wasichana, hali iliyopelekea kukatisha ndoto zao. Hayo yamejiri katika mahafali ya kumaliza kozi fupi za mafunzo za ujasiriamali. Baadhi ya wahitimu hao kutokea chuoni hapo wamesema makundi rika na kukosekana kwa elimu ndiyo chanzo cha ongezeko la mimba zisizotarajiwa.
Kwanza kabisa waogope makundi. Yaani makundi ndio kila kitu ambacho kinasababisha binadamu umri wa kama kwetu wasichana tuharibike na tuendelee.
Hata hivyo, mkuu wa idara ya sayansi na lishe za ulaji Chuo Kikuu cha Kilimo SUA pamoja na meneja rasilimali watu na utawala VETA manispaa ya Morogoro mjini wamewahasa wahitimu hao kutumia ujuzi waliopata kwa kuanzisha vikundi vitakavyowasaidia kujikwamua kiuchumi.
Wanatakiwa watumie ujuzi waliopata ili kujiingizia kipato sasa, kwa sababu hili ndo lengo kubwa. Na
Natambua kama umepewa notes unarudia, unafanya mazoezi, jiungeni kwenye ushirika.
Naye mkuu wa chuo hakuwa mbali kuwatia moyo wasichana wengine waliopata changamoto hiyo, kwani kujikwaa si kuanguka.
Zaidi ninachoweza kusema kwamba tusiwakatie tamaa mabinti waliopata mimba wakiwa na umri mdogo, kwa sababu hata kama umepata mimba, tunaamini bado maisha yanaendelea. Kupata mimba sio mwisho kukata tamaa. Nadhani mmejionea mabinti ambao wengi wana watoto na wengine wana changamoto kubwa.
Nikiripoti kutoka chuoni hapa ni mimi Fatma Sharifu.